Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio ya kweli yatapatikana kupitia ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Na katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kilele cha mafanikio kinapopatikana. Hutuba yetu ya leo tutakazia maarifa katika hutuba iliyopita, na sehemu kubwa ni aya inayonasibiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuteremshiwa Qur'an. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ila akhir al-aya. Mwezi wa Ramadhan ndiyo ambao Qur'ani imeshushwa ndani yake. Hudan linnas, ay alqur'anu hudan linnas, Qur'ani ni mwongozo kwa watu. Wa bayinati min alhuda, na ndicho kipambanuzi cha uongofu. Wal furqan, na Qur'ani ni kitenganishi cha hasi na chanya. Tukasema katika hutuba iliyopita, moja katika ibada kubwa ambayo tunatakiwa tujikumbushe na turudi katika kujilea kutekeleza ibada hiyo ni kuisoma Qur'an. Na tukasema moja ya jambo ambalo liliupa utukufu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuteremka Qur'ani ndani yake. Lakini namna yetu ya kuisoma Qur'an bado ina dosari. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ndani ya Qur'an, warattilil Qur'ana tartila, na uisome Qur'ani vilivyo, na uisome Qur'ani inavyotakikana kusomwa, na uisome Qur'ani kwa mazingatio. Warattilil Qur'ana tartila. Na kwa maana ya aya hii inajumuisha mambo yote yanayoweza kusaidia kukufikisha katika lengo kuu la kuteremsha Qur'an. Yani kila linalonasibiana na kukupeleka kwenye lengo la Qur'an. Hudan linnas, Qur'ani iwe ni mwongozo kwako, Qur'ani iwe ni kipambanuzi cha uongofu wenyewe, na Qur'an iwe ni kitenganishi cha haki na batil. Sasa ndio ikaja kuna masala ya ahkam, kwamba kila herufi uitoe kwa namna inavyotakikana. Kwa hiyo kuisoma Qur'ani vilivyo ni kuanzia katika matamshi yake, kwa sababu unaweza kuikosea herufi ikakupeleka kwenye tafsiri isiyokusudiwa. Kwa mfano, Nimemsikia mtu mmoja anasoma Qur'ani akasema, wa kunna nahudhu ma'al haidhin. Qur'ani inasema wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Hapa ni hau na khau zinaleta tafsiri tofauti. Wa kunna nakhudhu wa kunna nahudhu, ay nahudhu wa yasalunaka anil mahid. Unakwenda kwenye kuleta maana isiyokusudiwa. Kwa hiyo kuanzia kwenye matamshi, wa kunna nakhudhu, tulikuwa tukikaa vijiweni tukibarizi na wenye kubarizi. Wa kunna nahudhu, tulikuwa tukiingia katika ada inayowakuta kina mama, kama ada ya wanawake. Vitu vili tofauti. Khalaqa na halaqa ni tofauti. Hapa ni hau na khau. Kwa mtu akasema kha na ha, khalaqa ameumba, halaqa amenyoa, ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo katika usomaji wa Qur'an inajumuisha pamoja na kuwa na matamshi sahihi ya herufi za Qur'an, lakini haiishii hapo, ni pamoja na zile ahkami zake za usomaji wa Qur'ani, kama kutakuwa na idgham, iqlab, ikhfa na nyinginezo. Lakini ni pamoja na kupata maana ya kila neno la Qur'an. Kila jambo unalolisoma, kila neno unalosoma kwenye Qur'ani, ujue Allah akasema nini. Haitotosha kuisoma Qur'ani kwa kuighani, ukajua ahkami zake vizuri, ukatoa herufi zake inavyostahiki, lakini mwisho wa yote ukawa hujui unachokisoma kinamaanisha nini. Bado utakuwa hujaisoma Qur'ani vilivyo, hautakuwa umeisoma Qur'ani kwa mazingatio. Lakini baada ya kujua ujumbe unaopatikana ndani ya Qur'an, kufanya juhudi za makusudi kuingiza ule ujumbe kwenye maisha yako kila siku, hapa ndipo utakuwa umeifanyia kazi Qur'an na utakuwa umeisoma Qur'an inavyostahiki. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa wito pale, anasema fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Na Qur'an inaposomwa mbele yenu isikilizeni, sio fasma'u lahu, fastami'u, istimaa. Yani katika istimaa maana yake ni kwamba kuna mazingatio ya ziada. Fastami'u lahu, isikilizeni kwa mazingatio. Hapa wito hautuiti tukasikiliza sauti. Hapa wito hautuiti kusikiliza herufi. Hapa wito unatuita fastami'u lahu wa ansitu, na mkae kimya. Kwa lengo gani? Ili mpate kuburudika? Hasha wakalla. La'allakum turhamun, ili muweze kuipata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana muisikilize hiyo Qur'an, mpate ujumbe wake, muingize kwenye matendo, mpate rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Lakini kwa masikitiko makubwa, Waislamu tulio wengi bado Qur'ani tunaisoma kikasuku, bado Qur'ani tunaisoma kikasuku. Na aya waratili al-Qur'ana tartila, sehemu kubwa ya watu walivyoelewa wameishia kusoma ahkami za Qur'an na wakaisoma Qur'ani kwa kuighani, lakini wasifahamu chochote. Na katika mtihani mkubwa ni kwamba sisi wengi tulio katika msikiti huu au katika mazingira mengine, Waislamu katika ujumla wetu kwa mazingira ya Tanzania, hatujui lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hatupati ujumbe wa moja kwa moja kutoka ndani ya Qur'an, lakini wala hatuna juhudi yoyote ambayo watu wanaifanya kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wanafahamu ile lugha au wanatumia njia mbadala kuhakikisha kwamba wanapata ujumbe wa Qur'an. Wiki iliyopita nikasema natoa mfano, natoa sehemu ya changamoto. Nitatoa nakala 10 za misaafu ya tafsiri nikaziweka hapa. Lakini wakati huo huo tuna misaafu ambayo sio tafsiri, iko kwenye shelfu zetu hapa. Tulipoingia hata Wakati tunaingia msikitini, watu wengi tulikuwa tunasoma Qur'ani, misafu ya tafsiri mingi imebaki hapa. Swali, ni kweli kila aliyekuwa anapitia Qur'ani amefahamu alichokuwa anakisoma? Ni swali la tafakuri katika aya ambazo tumezipitia tukiwa hapa msikitini. Ni kweli? Hebu kila mmoja aliyekuwa anasoma Qur'ani atafakari yeye mwenyewe, hivi niliyoyasoma yote nimeelewa Mwenyezi Mungu amesema nini? Hivi niliyoyasoma katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameelewa nimesema nini? Yaani mimi mwenyewe nimefahamu kile ambacho nilikuwa nakisema. Na kilichomzuia mtu ambaye hafahamu maana ya Qur'an, hajui lugha ya Kiarabu, inawezekana kulingana na mazingira ambayo amepita, wala tumlaumu mtu, na hakuna mtu anayejua Kiarabu kwa kiasi kikubwa sana kwa mazingira yetu. Lakini kama kulikuwa, ningetegemea kwa mfano misafu 10 iishe kwanza, alafu watu wengine ndio waende kwenye mazingira ya misafu tofauti, kwa sababu amekosa ule msafu wa tafsiri. Qur'ani inahitaji uzingativu. Chukulia kwa mfano mtu aliyekuwa anasoma Suratul Mulk. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma tara fi khalqi rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur huwa alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Tuanzie hapo. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka albasar khasi'an wa huwa hasir. Hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anakupa jukumu wewe ambaye kwa mfano umesoma Suratu Al-Mulk ukapitia aya hii. Allah sema yeye ndiye aliyeumba mbingu saba tabaka juu ya tabaka. Matara fi khalqi rahmani min tafawut, hautaipata dosari yoyote katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Farji'il basara, hebu peleka jicho katazame hizo mbingu. Hapa pana jukumu la tafakuri. Peleka jicho utazame uumbaji wa Mwenyezi Mungu katika hizo mbingu. Hal tara min futur, vipi kuna dosari yoyote ambayo umeiona? Thumma rji'il basara karratain, hebu rudisha jicho katazame tena mara nyingi nyingi, angalia mara mbili mbili. Yanqalib ilayka albasar, bila shaka jicho lako litarudi khasi'an wa huwa hasir, likiwa limechoka limetosheka na uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, halina tena doubt. Nani amepitia katika Suratul Mulk kwa mfano akapata ujumbe huu kabla ya mimi kuyasema haya? Qur'ani inatusemesha, Qur'ani inatuongelesha, Qur'ani inatuelekeza, Qur'ani inatukataza, Qur'ani inatuagiza. Unaposoma aya za Mwenyezi Mungu, yako mambo ya msingi ambayo mtu anayachukua. Na Qur'ani kubakia kusoma kikasuku haiwezi kutuletea tija. Qala Allahu Ta'ala, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Hatukuiteremsha hii Qur'ani ili mbakie kuwa ni watu wenye matatizo, kuwa ni watu wenye mashaka, kuwa ni watu wenye shida. Qur'ani imekuja kuwakomboa Waislamu kutoka katika kiza kwenda kwenye nuru, kuwatatulia matatizo walionayo. Lakini wasomi wa Qur'ani tulio wengi tunasoma Qur'ani, lakini bado tunabaki kwenye matatizo. Shida iko wapi? Namna yetu ya kuisoma Qur'an, tumebaki kuchukua katika sehemu ya usomaji wa Qur'an, lakini tartila, namna ya kuisoma Qur'ani ilivyo, bado tuna dosari. Tumeishia kwenye sehemu moja ya ahkami ya kuchunga herufi bila kujua makusudio yake ni kutupeleka kwenye maana na kutupeleka kwenye ujumbe wa Qur'an ili tuweze kuitekeleza Qur'ani vizuri. Taban, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuhimiza kusoma Qur'an na kila herufi inalipwa kwa thawabu 10. Naam, Wa rubba qari'ul Qur'an wal Qur'an yal'anuhu, na huenda msomaji wa Qur'ani pia akawa anasoma na kila anapoisoma Qur'ani ikawa inamlaani. Alqur'anu hujjatun laka au alayka, Qur'an itakuwa ni hoja ya kukutetea wewe au alaika, ama itakuwa ni hoja ya kukandamiza uingie motoni. Kivipi? Ukaisoma Qur'an, ukaelewa kilichosomwa, ukafanya juhudi kuingiza kwenye matendo, Qur'an itakuja kukutetea. Kinyume chake, ukaisoma Qur'an, maelekezo yaliyoko kwenye Qur'an katika aya ulizosoma, ulipotoka pale kwenye kuisoma ukasema Allah akasema kweli, ulipotoka ukaenda kufanya kinyume na uliokuwa unasoma wakati ule, Qur'ani itakukandamiza uingie motoni. Kutusangalia upande mmoja, herufi hiyo hiyo inaweza kukupeleka kwenye thawabu 10 na herufi hiyo hiyo inaweza kukupeleka kwenye dhambi. Al-Qur'an kihistoria, ndugu zangu katika imani, kihistoria, wakoloni walipoingia katika nchi ya Misri katika miaka ya 1800 na walikutana na jambo moja. Kila walivyokuwa wanafanya namna ya kuwatawala wa Misri walikuwa hawatawaliki. Kila wanavyofanya hawatawaliki. Mwisho wakaanza kufanya utafiti, pana ugumu gani hapa? Walichokuja kugundua ni kimoja tu ambacho walikipeleka katika conference yao. Msemaji anasema, tumefanya tafiti ya kutosha juu ya ugumu tunaokutana nao katika kuwatawala wa Misri. Akiwa ameshika Qur'ani katika mkono wake, kisha akasema, as long as Egyptians have got this book with them, we will never be able to enjoy quiet or peace in that land. Muda wa kuwa Wamisri watabaki na kitabu hiki, wakikisoma wakakielewa, wakakirithisha kwa vizazi vyao kwa utaratibu huu, ni ndoto sisi kukaa katika nchi hii tukafurahia au tukapata amani katika nchi ile. Haitawezekana. Ni lazima kuwekwe mikakati ya makusudi ya kuhakikisha hata kama watabaki wakikisoma, lakini kisiwapeleke katika yale malengo yaliyokusudiwa. Watu wakawaza, wakashauri, tuchukue misahafu yote tuichome moto. Asema wala haiwezekani. Ukichoma moto, vijana wa Kimisri wamehifadhi hiyo misahafu katika vifua vyao, watarudisha misahafu. Iwekwe mikakati, sio kwa kizazi cha leo, kwa kizazi kijacho. Hawa wazee wala haiwezekani, lakini kizazi kijacho tukiweka mikakati, inawezekana kesho, kesho kutwa Qur'ani ikabaki ikisomwa, lakini sio kwa hivi ambavyo wanaisoma kwa mazingira ya leo. Mikakati ikawekwa, matokeo yake ni haya tunayoyashuhudia katika ulimwengu wa leo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Wallahi maratan ukhra, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara nyingine juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Moja ya mikakati ambayo iliwekwa na wakoloni wa Kimisri ni kuzindua mpango maalum katika mfumo wa elimu ya kikoloni kwa lengo la kuzalisha vizazi vya baadaye juu ya Qur'ani, vizazi vitakavyozaliwa kuwe na mambo makubwa matatu mpaka manne. Moja, wanaoibukia vijana chipukizi watakaokuja wasiwe na hata hamu ya kuisoma Qur'ani, wasisome kabisa. Yaani wachilia mbali na kuisoma bila kuelewa, lakini wasisome kabisa, wasiwe na shauku hata kidogo ya kuisoma Qur'ani, washughulishe na mambo mengine nje ya kuisoma Qur'ani. Lakini kama itatokea kuna wanaosoma kwa sababu ya athari za wazazi wao, basi wasielewe wanachokisoma, wasielewe wanachokisoma. Na kama itatokea wameelewa maana ya kile wanachokisoma kwenye Qur'ani, basi lazima wapigwe vita wasiingize kwenye utendaji. Na wakipatikana watu wanaosoma Qur'ani wakaielewa, wakaingiza kwenye matendo yao ya kila siku, lazima wasalitishwe na Waislamu wenzao ambao wao sio wasomi wa Qur'ani. Lakini kuna wanaosoma lakini hawaelewi, na kuna wanaosoma wakaelewa lakini hawako tayari kuingiza hiyo Qur'ani kwenye matendo. Hawa wote watawasaliti kundi la mwisho wanaosoma Qur'ani wanataka kuingiza kwenye matendo yao kila siku. Ulikuwa ni mkakati namba 1. Mkakati namba 2 ni kuingiza tamaduni za kimagharibi katika mfumo wa elimu na kushawishi vijana chipukizi wawe na hamu ya kuwa na hizo tamaduni katika maisha yao, na kijana ambaye hajihusishi na tamaduni kama hizo aonekane kuwa ni mshamba. Ile ikawa namba 2 ambayo itakuwa ni mbadala. Ikifananishwa, ikitazamwa, anaweza kuingia kwenye usanii badala ya kuwa msomaji wa Qur'an, au pengine anaweza kuingia akatafutia sehemu ya kipaji kwa ajili ya kwenda kwenye usanii. Lakini namba 3, mkakati namba 3 ni kuua lugha ya Kiarabu. Yani wale ni Wamisri, lugha yao ya Kiarabu inauliwaje? Yatengenezwe mazingira Kiarabu fasaha cha lugha ya Kiarabu kisitumike, kwa sababu lugha ya Kiarabu fasaha ndio iliyotumika kwenye Qur'an, na Waarabu wana lugha zao za kila haja, watumie lugha hizo badala ya kubaki kwenye lugha hii fasaha, wakijua kwamba kama watu watasoma lugha ya Kiarabu vizuri inawatosha kabisa, akisoma Qur'ani akaelewa kinachokusudiwa. Lakini namba 4 ni kwa deviate, yani kuwahamisha wakati wa usomaji wa Qur'an. Tuifanye Qur'ani kuwa ni burudani na watu waishie kwenye kutosheka na burudani, wala wasiende katika maana ilichokusudiwa. Ukitazama kwenye maisha kwa leo, baada ya miongo michache tu, haya mambo haya manne yalikuwa yameshatoa taswira kubwa sana katika sehemu ya Misri, ambao baadaye ilikuja kuathiri katika maeneo mengi ya kidunia. Unashangaa Misri anasoma aya za kutisha, aya zinazotaja dalili za kiyama, lakini akitua katika aya waliohudhuria wote wanashangilia. Chukulia kwa mfano sura Takwir, aya ya kwanza mpaka ya 9, zote zinataja dalili za kiyama. Mtu anafika wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat, na siku hiyo ya kiyama mtoto wa kike atakapoulizwa kwa dhambi gani aliuawa, Umar bin Khattab akifika hapa analia. Wamisri wanashangilia, wanasema Allah. Unajiuliza, huku kushangilia ni kusema aulizwe aulizwe au ni nini? Wale ni Waarabu, lakini wamehamishwa. Qur'ani inazingatiwa sauti na namna inavyoyumbishwa, na mnabaki hapo mpaka mtu anatua, watu wanashangilia badala ya kuleta istighfar na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe katika makosa ambayo tunayafanya. Watu wanashangilia. Sikwambii kwetu Wanyamwezi, Wasukuma, Wahehe, Wahaya, Wachaga, kwa nini wao wasishangilie? Kwa nini? Qur'an. Je, njia hiyo ya usomaji wa Qur'an inaweza kutuondolea matatizo yanayotukabili? Njia hiyo ya usomaji wa Qur'an inaweza kuwatengeneza watu wakadumu katika maadili mazuri? Usomaji wetu wa Qur'ani bado una shida kubwa. Tunaisoma Qur'ani kama sehemu ya burudani, na hii ni athari kubwa, kupenda ama kutopenda, ndiyo hali halisi. Kwa nini Qur'ani Allah aliteremsha kidogo kidogo? Kwa nini Mwenyezi Mungu asingeleta kitabu kizima? Kwa nini? Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth wa nazzalnahu tanzila. Na Qur'ani tumeiteremsha kidogo kidogo ili upate kuwasomea watu kwa kituo, kwa kituo. Uzingativu ndio jambo la msingi, kwa kituo. Ala mukth wanazzalnahu tanzila, tukaiteremsha kidogo kidogo ili watu wapate kuzingatia. Makafiri wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Qur'an, wakasema laula nuzilat alayhi alqur'anu jumlatan wahida, kwa nini hakuteremshiwa Qur'ani jumlatan wahida, kama kitabu cha pamoja tu pap mara moja, kwa nini ishuke kidogo kidogo? Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu akasema, kadhalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila, tuliteremsha kidogo kidogo ili tupate kukuimarisha kifua chako, tukuimarishe moyo wako. Tukalazimika kuiteremsha kidogo kidogo. Sio vibaya kuisoma Qur'ani hata kama utaamua kusoma juzuu 5 kwa siku, na kiwango cha mwisho ni juzuu 10 kwa siku, lakini inakufaidisha nini kusoma juzuu 10 alafu kuondoka na kitu katika usomaji wako wa Qur'an? Kwa nini usingepata hata aya 10 alafu ukapita na ujumbe? Hatujui lugha ya Kiarabu taban, na Kiarabu kina nafasi kubwa sana kukupa ujumbe unaokusudiwa hasa wa ndani zaidi. Lakini kama mpaka tumefikia katika level ya utu uzima hatuna nafasi ya kujua lugha ya Kiarabu, juhudi za watu ambao wamezifanya za kutufanya angalau tupate ule ujumbe wa kawaida wa Qur'an, wakafasiri Qur'an katika lugha zetu, ni kwa kiwango gani sisi tunajibidisha walau kujua hicho ambacho wenzetu wamefanya kama sehemu ya juhudi? Hatujui Kiarabu na hatuwezi kusema kwamba sasa lazima tukae kwanza tujue Kiarabu ndio tuanze kujua maana ya Qur'an. Umri unatofautiana. Katika level ya vijana wanaweza kupata nafasi wakaenda, lakini katika level ya watu wazima, chukua msahafu wa Qur'an, chukua msahafu wa tafsiri, soma aya zako kwa matni ya Kiarabu vizuri tu, angalia pia Mwenyezi Mungu anasema nini kwa maana yake katika Kiswahili. Lakini pia kuna watu ambao hawajui hata alifu ba na ni watu wazima. Wao nao wanajiuliza tufanyeje sisi, lakini wanajua kusoma Kiswahili. Hawaamini kwamba wakishika msahafu, kwa mfano Abdallah Saleh Al-Farsi, wakapitia ile tafsiri kupata ujumbe wa Qur'ani, wao hawaoni kama watakuwa wamesoma Qur'ani. Wanahisi wao hapo watakuwa hawajasoma Qur'ani. Wakati umekupita na haulaumiwi kwa sababu mazingira aliyopita ulimopita wewe na Allah ndio mnajua, na Allah anajua mazingira yako hayakupa nafasi ya kujua hata alifu ba. Kwa umri wako labda miaka 40 kuendelea, inawezekana usipate nafasi ya kujifunza tena. Kwa hiyo ni kupata sura zako mbili tatu za kuswalia, lakini unahitaji kupata ujumbe wa Qur'an. Na fardhu ainun, fardhi ya lazima kwa kila mtu ni kupata ujumbe wa Qur'an. Ama kuhifadhi msahafu mzima, sio kila mtu anaweza akalimudu hilo. Kwa hiyo kuna watu ambao ni watu wazima. Usiseme mimi nitaisomaje Qur'ani sasa. Soma Qur'ani upate ujumbe wake. Lakini vijana chipukizi chini ya miaka 40 wanaweza kujifunza hata lugha ya Kiarabu, wakajifunza herufi vizuri na wakaisoma Qur'ani kwa matni ya Kiarabu, lakini pia wakajua na ujumbe wa Qur'an. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuondoke kwenye mazoea ya usomaji wa Qur'ani kwa mazoea. Subhanallah, katika mambo ambayo yanastaajabisha, sijui kama tunastaajabu sote. Mtu akikuandikia barua kwa Kichina akakutumia kutoka China, bila ya shaka utatafuta mfasiri aweze kukuelekeza hapa kilichoandikwa kimekusudiwa nini. Katika maajabu kabisa ni Qur'ani peke yake, ni Qur'ani peke yake. Ukiondoa Qur'ani pengine ni ibada ya swala. Ni Qur'ani peke yake. Mtu anaridhika kusoma kitabu mfano wa Qur'ani mwanzo mwisho, asijue kilichokusudiwa, asijue maana yake, na akatosheka akakaa miaka 20 wala asione tatizo. Qur'ani peke yake. Anajua matni ya Kiarabu vizuri, akapita, ana uwezo wa kusoma kuanzia Suratul Fatiha Akaenda mpaka Suratu Nasi, hajaelewa chochote, na akadumu hivyo kwa miaka 20, wala asione tatizo. Na kitu kingine labda ni ibada ya swala, kwamba mtu anaweza akaswali miaka 20 lakini asijue anayoyasema kwenye ibada ya swala, alafu akaona kawaida kabisa, yaani akaona ni kawaida kabisa. Tunayo matatizo mengi hayawezi kuondoka ila kwa Qur'an, lakini namna yetu ya usomaji wa Qur'an lazima tuibadilishe. Tukibadilisha sisi na vizazi vyetu kwa idhini ya Allah, tutavibadilishia viwe na mwelekeo tofauti. Juzi niliona mtoto mmoja akisoma suratu An-Nabai, mtoto mdogo akisoma suratu An-Nabai, lakini anafika katika zile dalili na nini, katika sifa za kiyama, hali itakavyokuwa siku ya kiyama, analia. Kinachomliza na ukinasibisha na zile aya, unaona kabisa huyu ameelewa kile ambacho kinakusudiwa. Kama kizazi chote kitaibukia hivyo, kikaelewa kile ambacho kinasoma na ikaingiza kwenye mazingatio, lazima tutapiga hatua kubwa kutoka hapa tulipo.